Kilifi Gideon Mung'aro amepongeza juhudi za Kamati ya Kiufundi na Mahusiano ya Serikali za kuitisha mkutano wa kufanikisha kikamilifu na uhamisho wa majukumu kwa kaunti, akisema hatua hiyo italainisha utendekazi wa serikali za kaunti. Majid Hussein na mengi zaidi kwenye mseto wa taarifa zetu.
Zaidi ya miaka 10 katika utekelezaji wa ugatuzi nchini, kaunti ya Kilifi imekuwa mojawapo ya kaunti za kwanza kupokea ripoti za uthamini wa majengo, ardhi na magari. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amesema hatua hii itawezesha kaunti hiyo kuwa na idadi kamili ya mali inayomilikiwa pamoja na kulinda mali ya kaunti ambayo imekuwa ikiwavutia wanyakuzi.
Shukuru sana kwa hii kamati ambayo mnajua iliundwa ya kuhakikisha kwamba inadumisha uhusiano mwema baina ya serikali kuu na serikali za kaunti. Tulipoingia katika kaunti 2022 tulipata kwamba kuna hizi gap sana, na tulipokuwa na summit mwaka jana mwezi wa pili, rais akaamuru kwamba tumalize hizi vitu za kurudisha zile vitu za kaunti, iwe magari, iwe mashamba, iwe zile sheria za kaunti ambazo hazijarudi kwa kaunti.
Kwingineko, mashirika ya kidini yameanzisha msafara wa kuhubiri amani nchini, hususan kaunti ya Kisii kufuatia changamoto zinazowakumba wakazi. Mpango huo utalenga kusuluhisha mizozo ya sasa ya kisiasa, mila potovu, vifo vinavyotokana na ajali za barabarani, mafuriko na visa vya kujitoa uhai baina ya jamii. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo katika mji wa Kisii, katibu wa muungano wa Evangelical Association of Kenya Charles Isaboke amehojiwa na matumaini kuwa mpango huo utaleta usalama nchini.
Kutembea, kuongea na wananchi, kuongea na Wakristo na kuongea na viongozi wa serikali kwamba amani ya muhimu sana. Kisii County tumeona haswa, Kisii County tumeona vita vikiinuka kati ya wanasiasa, na hiyo kama kanisa tunakemea na pia kuomba kwamba amani inadumu. Lengo letu kubwa ni kwamba amani kwa wanasiasa, amani kwa national government, amani kwa county government na amani iwe kwa wananchi wa kawaida.
Majid Hussein, Look Up TV.
Naam, ndio tunafika tu kikomo cha taarifa zetu za Look Up.